Afu mbona kaa kuna mmoja wetu hapa hayupo? Afu mbona kaa kuna mmoja wetu hapa hayupo?
Alafu kweli. Ila sikilizeni kwanza. Ule muda wakati tunavaa zile socks, mimi nakumbuka kabisa aliniambia kwamba anatangulia kule tutamkuta. Ila sasa sijajua nini kilichotokea.
Nyie mnajua muda unazidi kwenda na tukiendelea kubaki hapa hapa tutalipuka. Inabidi tufanye jambo lolote tufike tunakoenda.
Wow! Ama hakika mmependeza sana. Karibuni katika huu msitu, karibuni katika hii shule. Ama hakika mtajifunza mengi kutoka kwa Mwalimu Kai. Karibuni, piteni mkae.
Good afternoon, sir.
Not sir. Msiseme sir. Sema good afternoon, brother Kai. Ehe.
Good afternoon, brother Kai.
Well, sasa sikia. Karibuni sana katika huu msitu. Huku mtajifunza vitu vingi sana. Na masharti ya huku ni mepesi. Ukifanya vizuri, unatoka vizuri. Sawa jamani?
Ndio.
Hivyo basi, kuna somo nataka niwafundishe. Na masomo yetu tukijifunza leo, mtihani ni kesho mapema. Sawa jamani?
Ndio.
Haya, nani hajaelewa ninachokiuliza?
Kuna mtu ambaye hajaelewa swali gani lenyewe?
Somo la leo, naombeni muwe makini sana. Kuweni makini, kuweni darasani, maana ni hatari. Mitihani yetu atakaye feli lazima apoteze maisha. Siogope. Wanafunzi, hii nini?
Pistol.
Hii hapa ni bastola. Ukifungua haina huruma. Angalia. Imefanya nini?
Imetoa risasi.
Somo letu linaishia hapo. Je, nani ambaye hajaelewa?
Kuna mtu ambaye hajaelewa hapo?
Hiyo bwana nyepesi kabisa hiyo.
Mwalimu, mimi nimeelewa vizuri, lakini nilikuwa naomba nijaribu.
Haya, wote mtajaribu. Sawa, naanza na wewe. Ehe, njoo. Again. Nice. Give it. Another one. Come here. Nice, nice, nice. Unaitwa nani?
Nifa.
Nifa. Jamani, mpigieni makofi Nifa. Basi somo letu limeishia hapo jamani. Niwatakie maandalizi ya mtihani. Mapema kesho mtihani wenu utaanza. Haya.
Goodbye.
Mnatakiwa kwenda kuitafuta bastola haraka iwezekanavyo, na mtu atakaipata inatakiwa amshuti mmoja kati yenu. Msipofanya hivyo wote mtakufa. Mna dakika 2 tu. Haya, go!
Oya, tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo. Kumbuka kuna mmoja inabidi afe kwa risasi. Au nikushuti wewe?
Blas. Shuti hata mwingine tu. Blas usiniue.
Oya, ndakumwaga ubongo sasa hivi. Wewe kuwa na kielele hivyo hivyo.
Ina maana mtihani wenyewe ndio ukweli. Mambo ya kutoana roho jamani, usiniue nakuomba.
Kaka, unajua kuwa ni mtu mzuri sana na una roho safi sana. Sasa kwa nini unapenda kulipukia mambo? Mimi mwenyewe nilikuwa nakukubali toka kitambo. Kwa nini sasa unakuwa hivyo? Kwani wewe unaweza kuua watu? Si hawezi, si ndio? Hawezi kuua watu eti.
Tulia. Nimesema tulia. Wewe si ndio unataka kutuua sisi? Sasa mimi hapa nakumaliza mwenyewe kwa mikono yangu. Umenielewa? Umenielewa? Si ulikuwa unasikia la sisi tunavyoomba msamaha kwako? Na kupasua hapa hapa. Na cheleweshi.
Hapana.
Nifa, hongera sana kwa kufaulu mtihani huu. Hivyo umeweza kuwakomboa wenzako wote. Labda niwatakie masomo mema. Pia mnatakiwa kurudi darasani ili kuendelea na masomo. Haya, haraka sana iwezekanavyo. Songa, songa, songa mbele.
Ewe! Acha vurugu. Kunywa maji na masera. Na masera. Kunywa maji na masera. Na masera. We!
Kunywa maji na masera, oya kunywa maji masera. Kunywa maji na masera, oya kunywa maji masera.
Kunywa maji na masera, oya kunywa maji masera. Kunywa maji na masera, oya kunywa maji masera. Mimi nataka maji, mimi nataka maji ya CF, mimi nataka maji ya CF, mimi nataka ya CF.
Jamani, shida nini?
Tunataka maji, maji ya CF.
Ah. Maji ya CF yanapatikana nchi nzima Tanzania kwa ujazo wa namna tofauti tofauti. Yani unaweza ukapata maji kwa bei nafuu kabisa. E bana, siku ya leo napenda niwape ofa. Wote mtapata maji na mtakunywa maji. Ewe Mtanzania, unangoja nini? Tumia maji safi ya CF kwa afya bora na maisha mema. E bana, maji ya CF ndo mchongo wa mjini. Kunywa maji.